Previously, on Keeping Up with the Kenya Kwanza Government.
Muliona juzi tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tuunganishe Kenya.
Ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu.
Is Raila Odinga now regretting his union with President William Ruto? As the nation turns up the heat on Ruto's presidency, the veteran opposition leader finds himself in an awkward political tangle, one that's making him look less like a seasoned statesman and more like a man caught in a dance he didn't rehearse.
Ndio sababu nikaona mimi nikuja hapa, nimekuja nyumbani. Nikiwa hapa mimi naweza kuongea bila kukuwa na wasiwasi yoyote. Tuko pamoja na jamii haya. Najua ni chungu, lakini Kimani ameenda, si wengine wamebaki. Maisha mpaka itaendelea. Sasa watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu.
Now, what Raila perhaps expected to be a classic post-election alliance with President William Ruto, much like those before, has instead become a branding nightmare. Instead of a graceful transition into a new political chapter, he is being labeled as one of Kenya's most selfish politicians.
Kama last time 2027 hawa watu wote nyumbani, wote nyumbani. Wametutesa kwa muda sana na tumeteseka mpaka sasa tunateseka, jua kali tunatembea.
Now, the backlash reached its peak in Kisii County, where, for the first time, Raila faced heckles and boos from a crowd that once chanted his name with unwavering loyalty.
Raila must go!
Just days after the public humiliation, Raila Odinga appears to be backpedaling fast. In a dramatic twist, he is distancing himself from the idea that he needed President Ruto in the first place. Now, according to Raila, it was never about him seeking political survival. Rather, it was Ruto who came knocking at his door, desperate for an ally as the nation's frustrations threatened to push him out of State House.
Sasa watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu. Mimi nimesema mimi nimebaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka zaliwe mpaka sasa mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote.
But the plot thickens. Having signed an MOU with Ruto, Raila has now turned his guns on the very policies of the man he recently aligned with. Suddenly, Ruto's much touted health plan and affordable housing project are under fire from Raila himself. Now, moves that many see as an attempt to repair the damage to his own political reputation.
Kinaitwa NADCO wakaandika ripoti. Jamaa walikuwa na sheta sheta, baadaye mwaka jana vijana wakajitokeza. Gen Z wakaingia kwa barabara, wakapiga chafua sana tena, wakapiga na hao watu. Wakatuma mapolisi kwenda kupiga watoto na kuua. Watoto wengi waliuawa. Hayo yote yakawa pale. Wakaleta watu jeshi, wakatetemeka. Baadaye sasa wakalazimishwa kuvunja serikali na kusema watashauriana kuunda serikali mpya. Lakini sisi tumesema maneno ambayo ziko swala nyeti zimebaki pale pale mpaka litatuliwe. Lakini haviwezi kutatuliwa kama watu hawajakuja pamoja kuongea, kuangalia vile mambo yatakuwa. Ndio sababu hao jamaa wakiwa wameshikwa na baridi na wamekuja upande yetu, mimi nikasema tufanye hii mambo, marekebisho haya yote. Mnaona yale tumeandika maneno makumi yote ni yale tumekuwa tunadai, na wakasema watatimiza. Sasa tumesema tunapatia hao fursa ya kufanya hayo ili yarekebishwe. Uchaguzi itakuja mwaka 2027. Hapo wananchi wataamua wenyewe.
Lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo matibabu iko na shida. Hii mambo ya SHA haifanyi kazi. Mpaka irekebishwe, si ndio irekebishwe? Sivyo?
Yet, there is a twist in this tale. Not everyone in Raila's own camp seems to be reading from the same script. Governor Gladys Wanga, a staunch ODM member, is singing a different tune, calling Ruto's Social Health Authority plan a win for Kenyans.
Hii mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatozwa ni juu sana. Hata hii ya manyumba hizi mpaka irekebishwe, sio? Hawezi kurekebisha kama unakaa kando. Mpaka uingie tale uambie fanya hii na hii na hii, na weka watu yako hapa hapa na hapa wafanye. Ikifika pale, nyinyi mnajua yale ambayo yalifanyika mwaka ile nyingine, si mnajua yale yalifanyika? Si mliona? Wakati ile mambo ilikuwa ndio Murang'a kule, si mnajua yale yalifanyika? Kwa sisi sasa hatuwezi kukaa tu kando namna hii ili nchi iende kazame. Mpaka tufanye kazi tuone kama tunaweza kuyarekebisha. Wakati ikifika 2027 Wakenya wataamua ni nani wanataka kuongoza, sivyo? Si mimi nilikuwa nasema nataka kwenda kwa AU, nikasema nikichaguliwa kule sawa sawa, nikichaguliwa vile vile ni sawa sawa, maana tuko na nyumbani. Si baba amerudi nyumbani, si amerudi nyumbani, si ndio? Sasa nataka nihame niende Bondo, nikae Bondo. Baba endelea, siendelee? Endelea, siendelee?
Now, is this a case of a house divided, or is Raila Odinga merely testing the waters before making yet another strategic pivot?
Do not rely on Raila. He can change 11th hour na hamna mahali pa kwenda. Hiyo mnajidanganya hapa bure. Kesho after 4 days, mimi na Oscar huyu ndio tulipambana na Bishop Okulu. I'm the one whom Moi gave money. I transported money all the way from Nairobi to save Victoria Bank, benki ya Okulu, na Okulu akawa rafiki ya rais marehemu, na tukamjengea nyumba Bishop Okulu, mimi nikisimamia na huyu. Mimi ndiye nilitumwa na rais marehemu Moi na Oscar na marehemu Jimmy Choge, tukapewa mabunduki kila mtu mbili mbili kubeba pesa yenye tulipelekea Raila na wabunge wake kule nyumbani Bondo, Nyamira Kango. Huyu huyu. The Raila you think you know ni Raila I know more than anyone. So na ule ndaba kotoreton kurani.